Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee tena, narudia tena kukuelezea mambo ya ulimwengu wa roho, sawa? Ili upate kuelewa vizuri, maana watu wanashindwa kuelewa, yani watu wanashindwa kukubali ukweli, sawa? Tunaona jinsi Mungu anavyotuonyesha mafumbo kisha anatueleza. Si kwamba Mungu kutueleza moja kwa moja hawezi. Wakati mwingine anatueleza mafumbo ili tupate kitu kilicho sahihi, kilicho bora zaidi kuliko kutueleza moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho Mungu anakupa na kuonyesha, shetani huwa anaona. Sawa? Sasa wakati shetani anaona vitu vingi, huwa anakuja hapa katikati kukupoteza au kukuvurugia. Amen. Kwa ndio maana wakati mwingine Mungu anatumia mafumbo ili sasa upate kitu kizuri. Hata mafumbo wakati mwingine hata shetani mwenyewe anakuwa hajui vinamaanisha nini. Umeona? Ili wewe ufanyeje? Upate kile kizima, kitu kizima kizima, bila kuweka chenga yote, bila kuzidisha wala kupunguza. Amen. Narudia tena, nazungumzia ulimwengu wa roho. Sawa? Ulimwengu wa roho. Nitakuelezea kwa ufasaha zaidi ili uelewe. Kuna siku moja, ilikuwa sikumbuki mwaka, niliamka asubuhi, sawa, saa 1 kama saa 2 hivi, jua kali, sawa, nikawa nimechelewa kazini, ni Dar es Salaam. Sasa nikaona nakimbia kwenda kutafuta daladala, nasema nimechelewa sana mpaka jua limekuwa kali hivi, ninatembea kabisa, umeelewa kwamba nimechelewa, inawahi jua kali, mchana jua linawaka hivi, sawa. Alafu ghafla nikashtuka nipo kitandani, nikashtuka nipo kitandani. Saa ngapi? Saa 12 ya asubuhi. Wakati muda si mrefu nimejiona ninatembea barabarani, ninawahi daladala, ni saa 2 jua linawaka. Yaani nilikuwa natembea kabisa, sawa, sio ndoto. Yaani nilikuwa natembea kabisa kwamba nimechelewa na kila kitu kipo kinaendelea. Alafu ghafla nashtuka nipo kitandani saa 12. Wakati ule sikuwa najua maana yake, nikasema au leo ningechelewa kazini nini? Ndio maana nimeona hivyo. Nikaamka nikaenda kazini, nikasema basi itakuwa leo itakiwa nichelewe. Umeona? Nikawa nimeishia hapo, sikuelewa maana yake. Umeelewa? Huu ni ulimwengu wa roho. Nimekwambia kila siku ndoto, maono ni vitu tofauti, lakini vyote vinapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Sasa basi, ulimwengu wa roho ni nini? Narudia tena, Biblia imeshasema sana. Huku kwenye Biblia siendi sasa hivi. Biblia imeshasema sana. Waefeso ameshasema Yesu ameketi mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, ametuketisha mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu anapatikana katika ulimwengu wa roho. Mungu anapatikana katika ulimwengu wa roho. Dunia isiyoonekana zinakoishi roho, sio mwili wa damu na nyama. Sawa. Kwa kila kitu kinaendelea na kinafanya kazi kama unavyofanya kazi mchana. Sawa. Kwanza tujiulize pointi moja. Sawa. Hivi ushawahi kumuona mchawi anaenda kuroga au wachawi wanaenda kuroga, unawaona kwa macho yako haya mawili? Au wanapoingia ndani kwako ukaona kwa macho yako mawili?
Haipo, si ndio? Ni mara chache sana inatokea hivyo. Sawa, si ndio? Sasa basi, kwa nini ukipakwa unga kwenye macho unawaona wachawi? Unaona visivyoonekana kwa macho. Yanakuja kugundua kumbe hapa kuna mtu kwenye mlango, kumbe hapa kuna wachawi. Kwa nini? Huo ndio ulimwengu wa roho. Wachawi wanasafiri kiroho kwa kutumia dawa na uchawi, na wewe umewaona kutumia dawa na uchawi. Ndio maana umewekwa unga machoni, umewaona. Mungu vyote hivyo hataki kuvisikia, kwa sababu unatumia njia isiyo sahihi. Na kwa sababu unatumia njia isiyo sahihi, unafanya mambo ambayo si sahihi, kuwakandamiza wenzio na kuwaumiza wenzako. Sawa? Inatakiwa umtegemee yeye Mungu, atakuonyesha njia na atakuongoza katika ulimwengu wa roho, ukiwa na silaha za Mungu zote. Sawa? Hivyo nilivyokueleza unavyoona hivyo, sawa? Hivyo nilivyokueleza unavyoona hivyo, sawa? Huo ndio ulimwengu wa roho. Yaani ulimwengu wa mwili si ndio huu? Halafu kuna kitu kinaitwa TV. Halafu kuna kitu kinaitwa habari. Kuna kitu kinaitwa maigizo. Kuna kitu kinaitwa michezo. Si vipo, si ndio? Yaani mimi niko hapa natazama TV yangu, tazama maigizo, tazama taarifa habari, sawa? Kwa hiyo ninapokaa hapa natazama TV, taarifa habari, ndio upo kwenye ulimwengu wa roho kama hivi. Maono, ndoto ni taarifa. Yaani unakuwa umekaa kama hivi, kisha unapewa taarifa, unaonyeshwa kitu, unaambiwa kitu. Umeelewa? Maanake unaonyeshwa kama unavyoona TV. Yaani upo wewe, kile kitu unachoonyeshwa wewe hauhusiki ndani yake. Kwa mfano kama TV, taarifa habari, unapoangalia taarifa habari, wewe unahusika ndani ya TV mle, unakuwepo ndani ya TV, lakini si kuna watu wapo ndani ya TV na wanaishi wamehusika mle kwenye TV, aidha kwenye matukio au kwenye habari, si ndio? Ndivyo ilivyo. Sawa. Kwa hiyo unakuwepo, unapewa taarifa, taarifa, taarifa. Amen. Kwa taarifa hizi zinapishana kulingana wewe sasa kwenye ulimwengu wa roho upo stage gani, upo eneo gani kwa wakati huo. Ndio unakuta unapata maono au ndoto. Umelala kitandani kwako na unajua kabisa umelala, yani roho inatambua kwamba nipo katika kitanda, nipo hapa, sijatoka kwenda popote. Lakini unaona ndoto, unaona maono. Ndio ninachokuambia. Ulimwengu wa roho maana yake ni wewe sasa, wewe mwenyewe sasa, roho yako ina react, inafanya, inatenda, sio kuangalia vya wengine na kuona vya wengine. Unatenda wewe sasa, unafanya kama wewe. Katika kufanya ndio unaweza, kwa sababu ni ulimwengu ambao kuna vitu vingi vinaendelea, viumbe wengi wapo, si ndio? Ndio unaona sasa utakutana na watu wengine, utakutana na watu wako kwenye vifungu, utakutana na watu kwenye matatizo, utakutana na mitego ya kichawi, utakutana na wachawi, utakutana na vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiwa umelala ukawa upo kiroho sasa, yani bado hujatoka. Nishawaambia kwamba kila mwanadamu anapolala roho yake inaenda kuishi katika ulimwengu wa roho, inakuwa ipo kiroho. Hiyo ni lazima. Ila wachawi najua mambo yao, kwa sababu wanatumia nguvu za giza sana. Yaani wameshachagua njia moja ambayo ni baridi. Lakini watoto wa Mungu bado na njia mbili, huku moto huku baridi, au wamechanganya vuguvugu. Lakini ukiwa mtu wa Mungu ukaweka ukakaa kwenye moto utaelewa. Ukaa kwenye moto utaelewa. Sawa. Usiwe kwenye baridi wala usiwe vuguvugu. Kaa upande mmoja kama hivi ninavyokuambia. Utaelewa vitu vingi sana.
Kwamba kumbe kuna maisha yanaendelea. Una vitu na vitu unavifanya bila kuvijua. Unasema ni ndoto. Kumbe upo kwenye ulimwengu wa roho, sio ndoto. Kwenye ulimwengu wa roho unafanya. Ile habari ya Zuchu nilikueleza, si ndio? Ilipiga shoti pale. Sawa, ilipiga radi. Na unajua mimi nilikuwa karibu yake. Na tayari nishafanya kosa la kuchukia, kukasirika. Kwa nini niko pale? Tayari nimeshafanya kosa. Kwa hiyo ile shoti ilivyopiga ilinipiga mpaka mimi. Mpaka nakuletea ile habari bado kichwa kilikuwa kinauma. Maana yake nilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Nilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho. Hivi mtu ajiulize, anaota anafanya mapenzi, si ndio? Ndoto umelala na mwanaume, alafu unashtuka umechafuka, umejichafua, sio? Wewe unadhani ile ni ndoto? Ule ni ulimwengu wa roho. Wewe ulikuwa unafanya kile kitendo na kiumbe kisichoonekana na roho nyingine, sawa? Ila kwa sababu macho yako hayajafunguka sawa sawa, hujapata ufahamu mzuri, unasema ni ndoto. Wakati kile kitendo ulikuwa unakifanya, ndio maana nimekuta hiyo hali. Hata kwenye vita unapopambana, ukipigwa lazima kwenye mwili ukishtuka utakuwa na maumivu ya kile ambacho kimetokea kule. Na zaidi zaidi kwa sababu mwili hauwezi kuvumilia maumivu ya rohoni. Kama maumivu ni makubwa, maana yake unapata malaria. Yaani hakunaga sababu. Hakukosagi sababu. Sawa. Yaani mwili hauwezi kukosa sababu ya maumivu. Unaona kabisa unapambana na kitu. Unapambana, yani unapambana nacho. Alafu unashtuka. Na unashtuka uko kwenye movement ya kupambana. Maana yake ulikuwa katika ulimwengu wa roho, umepambana na kile kitu mpaka umetoka kwenye ulimwengu wa roho, umekuwa kimwili sasa. Hapo kinachofanyika, kinachotakiwa sio ulale, piga, anza kupiga maombi. Utakuwa umefaulu vizuri sana. Lakini ukisema ni ndoto, mama yangu, kile kitendo bado kinaendelea kule, kwa sababu tayari wewe sasa hivi umeshatoka, huoni sasa macho ya damu na nyama. Ukiwa katika ulimwengu wa roho umelala ndani kwako, yani roho haijatoka, upo kiroho. Hata mchawi akikatisha nje unamuona, kwa sababu mchawi yuko kwenye kutokuonekana, haonekani kwa macho. Utamuona akiingia ndani, utamuona, awe ni jini awe ni pepo, akiingia utawaona na kupambana nao, kwa sababu umeona hivyo, maana yake utapambana nao, lakini wewe hutafahamu kama upo kiroho, utajua ni upo kawaida kwenye macho ya damu na nyama. Ila ukishatoka, vurugu zikiwa nyingi ukatoka, mtu anakuja kugundua, kumbe nilikuwa sipo huku, nilikuwa sehemu nyingine, yani nilikuwa kwenye upande ambao haonekani. Kwa hiyo nikushuhudie, sawa. Siku moja niko Morogoro, kuna mchawi akanifuata, nimetoka naye Bukoba. Nilifika pale guest Bukoba akanisumbua, nilikuwa nimechoka sana, nikaachana naye, sikumpiga. Akanisumbua sumbua. Nilifika Morogoro, kumbe alikuwa ananifuatilia. Nafika tunaye kafika. Mimi ninaona nipo kiroho. Yaani ukiwa kiroho hata kusikia unasikia. Naweza nikakaa hapa nikasikia kitu kinapita hapa kisicho kawaida. Nipo hivi kawaida kimwili, lakini masikio ya kiroho yakiwa macho yakiwa yamefunguka, nasikia kuna kitu kisicho cha kawaida kimekatisha hapa. Sawa. Umeona? Au unaweza ukawa uko nusu kimwili nusu kiroho. Sasa hii sijaelewa inakuwa namna gani? Yaani uko huku huku na huku. Yaani uko kimwili na uko kiroho. Yaani tuseme uwepo wa Mungu unakuwa uko juu yako sana kiasi kwamba mwili hata bado hujapumzika, yani hujalala, lakini unakuwa tayari uko sawa sawa kiroho. Kwa ndivyo nilivyokuwa sasa. Nilipofika tu Nilivyoegesha tu kichwa kitandani, nikamuona yule mchawi. Nikaanza kupambana naye. Ukumbuke nimeegesha kichwa kitandani, sijalala. Nimeegesha nikamuona naye kafika. Yaani nafika tu naye kashafika. Nikaanza kupambana naye. Nikamkemea, nikamkemea, nikamkemea. Alikuwa ananishikashika miguuni, baadaye nikaamka nikaanza kupambana naye. Sasa angalia cha ajabu. Mke wangu nilikuwa nimelala naye pale. Ilifika saa 12 akaniamsha. Kumbuke mimi usiku kucha nimeshinda napambana na yule mtu. Alafu fika saa 12 mke wangu akaniamsha akaniambia tuondoke, kumekucha. Nikamwambia naomba uniache, sijalala usiku kucha. Nilikuwa napambana na wachawi humu ndani. Akaniambiaje? Akaniambia hujalala wakati ulikuwa umelala unakoroma, mimi nakusikia unakoroma. Yaani unakoroma hapa umelala unakoroma kabisa, alafu unaniambia hujalala. Umeona? Lakini wakati mimi napambana sikujua kama nipo kiroho, nilijua niko kimwili. Kwa sababu ni tukio halisi, unafanya kitu moja kwa moja. Umeelewa? Unafanya tukio halisi. Kwa hiyo kama ningekuwa mwili, yani roho haijatoka kwenye mwili sasa, zile purukushani zingezidi, maana yake ningeshtuka. Nikajikuta niko kimwili. Lakini kwa sababu nilitoka nje nikawa napambana ndani, hapo tunapambana, mwili uko pembeni. Kwa hiyo nikaona kwamba ni mazingira ya kawaida, ni yale ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo nimeweza kupambana, nasema nalala, unaamshwa na baba na mimi sijalala. Kumbe tofauti. Amen. Mchawi haonekani kwa sababu anatembea kwenye ulimwengu wa roho. Akija kwa macho ya damu na nyama utamuona. Anasafiri kiroho. Anatoka ndani ya mwili. Ndio ninachokuambia sasa, huo ndio ulimwengu wa roho. Ndio mnakutana nao huko, mnapambana nao. Watoto wa Mungu wengi hawaoni wala hawajui. Kumbe kisa kingine. Siku moja hivi hivi kuna mzee alikuja. Nimelala kitandani, wakaja majini wanne wa kike. Wamezunguka kitanda. Huku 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 pande zote wamezunguka kitanda. Alafu yule mzee alikuja nao, yani kila akitaka kuingia ndani anashindwa. Anaishia dirishani, akitaka kwenda kuingia mlangoni anashindwa. Lakini wale majini wameingia ndani. Mimi ninawaona. Na ule mzee ninamuona, nikawa naongea naye. Nikamwambia mzee, umeletea majini yako hapa. Hivi unanijua vizuri? Nitakutandika na majini yako yote. Nitakupiga na majini yako yote. Sawa. Mimi sina utani. Uyatoe madudu yako hapa kabla sijaanza kutandika. Sasa mimi wale wote ninawaona, mzee ninamuona, na wale majini nayaona, na ninazungumza. Sawa. Umeelewa? Lakini kumbe wakati nazungumza vile, sawa, mke wangu ananisikia ninavyoongea. Nimelala. Yeye ananisikia ninavyoongea, naongea na yule mzee. Japo yeye sasa yuko macho, lakini yule mzee hamuoni, wala yale majini hayaoni. Umeelewa? Lakini mimi naona na ninaongea naye yule mzee. Yaani nilikuwa naongea kwa nguvu mpaka hata chumba cha pili anasikia. Umeona? Baadaye sasa nikaanza kuomba. Nilivyoomba nikaomba nikaomba nikashtuka. Sawa. Nikashtuka. Nilivyoshtuka hivi nikajikuta nimelala kitandani. Ndio nikajua kumbe nilikuwa nipo kiroho. Kumbe yule mzee nilikuwa najibizana naye katika roho, kumbe alikuwa amekuja. Kwa hiyo nikaamka nikaendelea kuomba. Nikaomba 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 mpaka nikamaliza. Nilipomaliza mke wangu ndo akaniambia, kwani ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia nilikuwa naongea, ulinisikia wakati naongea mimi?
Niambia, si mlikuwa mnaongea hapo, ulikuwa si unaongea na nani, namwambia mzee si hivi na hivi na hivi na hivi. Kasa nikamuuliza, umesikia? Akasema eh. Sawa. Mimi nilijua hujasikia. Kumbe nilikuwa nayaongea mpaka huku nayasikia, lakini huwaoni. Basi walikuwa wameleta manani amezunguka kitanda hapa. Na mwenyewe alikuwa amekaa dirishani, akaenda kule mbele mlangoni akashindwa, akarudi tena dirishani, akashindwa kuingia ndani. Umeona? Umeona namna hiyo mambo jinsi yalivyo. Sawa, wewe Mkristo mtoto wa Mungu, zingatia sana. Zingatia sana. Wachawi huwa hawadharau kitu, lakini mtoto wa Mungu Mkristo kazi ni kudharau dharau tu na kuchukua maneno ya vijiweni. Unapenda mambo ya kufurahisha furahisha, vichekesho vichekesho. Lakini mtu braza yake bando kila siku angalia vichekesho. Ujinga ujinga tu. Sio kujifunza neno la Mungu, kujifunza mambo ya Mungu. Sasa ukimwambia vitu kama hivi, kuta ni mchungaji kabisa au ni mtumishi kabisa mkubwa wa Mungu, anakuambia huo ni uchawi, vitu kama hivyo havipo. Havipo wapi? Umekufa kiroho wewe. Unaelewa nini? Ukiwa umekufa kiroho huwezi kuambua, yani utaona tu ni vitu vya kawaida hivi. Yani utachukulia hivyo. Ngoja nikupe ushuhuda mwingine. Nilikuwa nafanya maombi. Nikasema ngoja nikamtafute mtu fulani katika ulimwengu wa roho. Yote hayo yanawezekana. Sawa. Yanawezekana. Siku nikisema maombi haya ni kwa ajili ya mtu fulani, inawezekana. Sasa basi, yani kwamba naweza nikaomba siku ya kwanza, nikaomba siku ya pili, yani maana yake ninavyoomba na kusudia vile, sawa. Yani mimi situmii tunguli wala chochote kile. Natumia neno la Mungu kuenenda katika ulimwengu wa roho, ndio Mungu anavyotaka, sawa, ili kuwasaidia wengine. Sasa naweza nikafanya hivyo mara ya kwanza, na maana yule mtu nikawa sijamuona. Nikamtafuta tena mara ya pili, nikamtafuta tena mara mpaka nikaja nikafanya nikampata. Na maana kuna sehemu unaenda unamtafuta, unakuwa unamkosa, unatafuta unamkosa, mpaka unakuja kukuta alipomficha au alipomweka. Sasa basi kuna mtu nilikuwa namuombea, nikawa nimeenda. Sasa wakati ninarudi, yani ni kama nilivyokuambia, ni kawaida. Yani unatembea, yani uko kawaida. Yani kuna kitu fulani ambacho huwa kinakuwepo kwamba kuna ile nilikwambia kwamba kuna wakati unakuwa huku huku nusu, kuna nusu, nusu kwa nusu. Yani unakuwa kiroho na unakuwa kimwili katikati hapa. Alafu kuna wakati unakuwa kiroho zaidi, hutambui kama upo kimwili. Alafu kuna wakati unakuwa kiroho alafu unatambua. Sawa. Yani mwili unajua, yani mwili na roho ni vitu tofauti. Mwili unaiona roho ile kule inakuja na roho inaona mwili wake ule pale. Sawa. Hivyo hata kwenye vishuhuda ushawahi kusikia mtu anaona mwili wake. Ehe, ndivyo hivyo kwamba sasa kinachofanyika hapa katikati, hivi vitu vyote vitambuane. Yani yule amuone huyu na huyu amuone huyu, ni nafsi ndio inasimama hapa katikati kufanya mawasiliano, kufanya connection yote hiyo. Sawa. Sasa basi nikawa ninarudi. Wakati ninarudi nikamwona mwanamke mmoja hivi ambaye ni pepo, sio mtu. Yuko mtaani, binti. Kabla hata sijamuona katika ulimwengu wa roho, roho ilikuwa inaniambia huyu sio mtu. Umeona, huyu sio mtu. Na nilipokuwa nikimtazama, yani naona kama ana hasira, yani ananichukia sababu bila sababu. Yaani unaona mtu una mazoea naye lakini anakuchukia, nafsi inakuwa nani? Sasa siku hiyo ndo nikamshuhudia kabisa kwamba Nikakutana katika ulimwengu wa roho na kujua kwamba sio kabisa. Yaani pale nikapata sasa udhibitisho kwamba huyu sio. Umeona? Siku hiyo nilikuwa natembea, akapita mbele yangu na kijana mmoja hivi. Alivyopita akaonekana amekasirika kweli kweli, amenivimbia. Sawa. Amenivimbia. Nikasema, huyu mwanamke mbona ananichukia hivi? Roho akaniambia kwa sababu ni pepo, anakutambua wewe ni nani. Okay. Nikamsikitikia yule kijana alikuwa amemchukua, wakakunja kulia. Sasa mimi nilikuwa wamenipita afu wakunja kulia, mimi nikawa naendelea. Narudi nyumbani. Nikaingia ndani, nikafika nyumbani, nikaingia ndani. Wakati naingia ndani nikasikia kama kuna kitu, kuna kiumbe kimeingia ndani. Yaani niko kwenye ulimwengu wa roho huko huko. Sawa. Bado sijakutana na mwili. Nikasikia kama kitu kimeingia ndani, vup. Yaani nilivyoingia tu kama kimetoka kwa spidi hivi juu kimeingia ndani. Na nilipokuwa narudi katika ulimwengu wa roho nikagundua kwamba mlango wangu ulikuwa nimeuacha wazi. Yaani japo niliomba lakini kawa uko wazi. Yaani sikufunga kwa damu ya Yesu. Sawa. Yaani mnahangaika kufunga funga milango yenu na makufuli na manini. Ifunge, fungeni, funge. Hayo nitakuja kuelekeza baadaye. Sawa. Yote ya Bwana alinielekeza. Nikagundua kumbe sikufunga mlango wangu kwa damu. Kwa kitendo cha kufungua kuingia, ikawa nimempa nafasi yule jini akaingia. Sasa kwa sababu aliingia kwa staili ya kutokuonekana, kama kitu kimeingia vup. Na nipo kiroho nikasema, unajua ukiwa kiroho mbele unaona, nyuma unaona, huku unaona, kote vile kote kote unaona. Akasema kitu gani kimeingia? Ninaangalia mbele lakini nimeona kuna kitu kimeingia ambacho hakionekani. Nikasema hebu nichungulie hichi kilichoingia ni nini? Ni jini au ni pepo? Maana kama ni pepo hawezi kuonekana. Yaani yupo kwenye kutokuonekana. Yaani anaonekana afu kama haonekani. Kama nilivyokuelezea ile kuhusu ile habari ya ile predator jinsi ilivyo. Anakuwa kama kioo, pepo anakuwa kama kioo akiwa kwenye ukuta, kama ukuta ni wa rangi ya blue na yeye anakuwa hivyo hivyo. Lakini unamuona. Lakini haonekani kama kitu kabisa moja kwa moja. Nikasema ngoja nichungulie kama ni hivi, kama ni pepo hata nitaona, kama ni jini nitamuona sasa. Umeona? Nikachungulia, nilivyochungulia nikakuta sio pepo, ni jini sasa. Japo alikuja kutoa haonekani, lakini alipofika pale akaonekana. Walikuwa wawili, mwanamke na mwanaume. Mwanaume akawa amekaa kwenye kompyuta yangu, anachezea kompyuta. Yule mwanamke akawa amesimama kana kwamba vile ananisubiri nifanye kitu ili anivamie. Alikuwa na hasira, amefura kwa hasira. Alafu alikuwa amefunga kitambaa hivi, vitambaa vya kichwani hivi, unafunga hivi, mnafunga kitambaa hivi, unafungia huku, si ndio? Unaleta kale kanani hapa, unafunga. Sasa alikuwa amekipindua, amefungia kwa huku. Kile nani, kile kidude kinacho, kile kitambaa, kile kipembe kinachokuja na kibana kwa hapa. Alafu pembe huku na huku unafunga hivi, ile ya katikati tunaita hivi. Sasa ile ya katikati manake ipo huku nyuma, alafu zile mbili ambazo zinafungia hapa ndo kafungia huku sasa. Umeona ndo alivyokuwa amefunga kile kitambaa. Nilivyomwangalia akageuka. Alafu akanivamia kwa hasira. Tukaanza kupambana. Tukapambana, tukapambana mpaka nikatoka. Sasa yaani muda wote tunapambana nikawa nimeshaingia kwenye mwili. Baadaye nikapambana nikatoka sasa.
Hata tunakuomba. Amen. Umeona? Maisha ya kiroho ni maisha unayoishi kila siku. Kila siku ya kupasa mshuhudie Mungu. Ndio maana nakwambia nina mengi sana ya kueleza, hayaishi leo wala kesho. Mengi mno, hata Yesu aliwaambia nina mengi mno. Sawa. Yaani ya Mungu ni mengi mno. Ukija kusoma Matendo 12 mstari wa 6 mpaka wa 10, unaona Petro alivyotolewa gerezani. Sawa? Ametolewa gerezani na maaskari hawajaona, lakini yeye anaona na anadhani kwamba anaota, mpaka alipofika njia panda kupeleka kwenda nyumbani kwake, ndipo akaona kumbe walichokuwa wanakifanya malaika sio ndoto. Amen, ni uhalisia. Amina. Lakini ilikuwa kwenye nini? Kwenye kutokuonekana, kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ukija kwenye uhalisia haupo, kweli umetoka. Wewe unaenda kanisani kila siku, mkiambiwa shuhuda, yani jamani, nani mwenye shuhuda? Kimya. Kanisa halina shuhuda, kwamba mmelala mmeamka asubuhi, hamna kilichoendelea kwenye maisha yenu. Ogopa sana. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.